Moja kwa moja hadi darasani ambapo zaidi ya walimu 1400 wa shule za msingi wameidhinishwa na Tume ya Walimu TSC kupelekwa katika shule za msingi baada ya mchakato wa ukaguzi zaidi ya maombi 3700. TSC imeelezea kuwa upangaji kazi huo unalenga kuhakikisha walimu wenye sifa na uzoefu stahiki wanafundisha wanafunzi wa sekondari.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TSC Evelyn Mitei amesema tume imeidhinisha na kuthibitisha walimu 1436 kati ya maombi 3718 walizopata. Usambazaji utasimamiwa na wakurugenzi wa kaunti ndogo na kaunti ambao lazima wafanye hatua ya ziada ya uhakiki kabla ya kutoa barua rasmi za kutumwa. Walimu wanaostahiki lazima wawe wamesajiliwa kikamilifu na TSC, wanaoajiriwa na tume kwa sasa na bila vizuizi au hatua zinazoendelea na za kinidhamu. Kumradhi.
Hii ni Dira ya IQRA 95.0 FM.
Na katika habari za kimataifa,
Ni kuwa jeshi la Israel limethibitisha kwamba lilishambulia kituo cha nishati kinachotumiwa na Wahuthi nchini Yemen siku chache baada ya kuzuia kombora lililorushwa kutoka Yemen. Msemaji wa jeshi la Israel Avichay Adraee amesema jeshi lilishambulia maeneo ya kigaidi ndani ya Yemen likilenga miundombinu ya nishati ya Wahuthi katika eneo la mji mkuu Sanaa ambalo wanalidhibiti bila kutaja eneo halisi.
Kwa upande wake, chombo cha habari cha Al-Masira chenye kuhusishwa na kundi la Houthi kiliripoti kikitaja ulinzi wa raia kwamba uchokozi wa Wamarekani na Wazayuni ulilenga kituo cha nguvu za umeme cha Haiz katika wilaya ya Sanhan kusini mwa mji mkuu Sanaa. Vyombo vya habari vya eneo hilo viliripoti milipuko mikubwa katika eneo hilo na kusababisha jenereta kuacha kufanya kazi. Hii ni mara ya pili kwa jeshi la wanamaji la Israel kufanya uvamizi nchini Yemen kufuatia shambulio katika bandari ya Hodeida inayodhibitiwa na Houthi mnamo mwezi Juni. Mwisho wa Dira asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, dakika nazo zikiwa 11 zimetoweka baada ya saa 2. Bila shaka utaweza kupokea dira kamili ya siku ya leo itimiapo saa 12 jioni. Kwa niaba ya mwenzangu Omar Abud, mimi nafahamika kama Ramla Abdi. Endelea kuwa nasi.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRAFM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com, tukuangazie yote yanayojiri. IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti.